Mkulima mmoja aliyekuwa akikabiliwa na changamoto na vikwazo vingi, siku moja alienda kununua mnyama wa kufuga. Alipofika kwenye eneo la kuuzia, alishangazwa kuona hata tembo nao wamefungwa kwa kamba nyembamba na wanauzwa kama wanyama wa kawaida. Kwa mshangao mkubwa, alimgeukia muuzaji na kumuuliza, kwa nini tembo mwenye nguvu kubwa kama huyu amefungwa na kamba nyembamba kiasi hiki na hawezi kujinasua? Muuzaji akamjibu kwa utulivu, tembo hawa tangu wakiwa watoto tuliwafunga kwa kamba hizi. Wakati huo hawakuwa na nguvu za kujinasua, na tangu walishindwa mara ya kwanza, waliamini kuwa hawawezi. Sasa wamekuwa wakubwa na wenye nguvu, lakini bado wanaamini kwamba kamba hii ni imara kuliko wao. Maneno hayo yalimgusa sana mkulima. Pale pale alitambua kuwa changamoto na vikwazo alivyo navyo haviko duniani bali akilini mwake. Tangu siku hiyo, aliamua kubadilisha mtazamo wake, akaongeza bidii na juhudi katika kilimo chake, na hatimaye akafanikiwa. Funzo: changamoto nyingi tunazopitia zipo kwenye mawazo yetu. Tukiamua kusafisha fikra zetu na kuamini tunaweza, basi vikwazo vyetu vitakuwa rahisi kushinda.